Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala uliowasilishwa kwa Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad, na ujumbe huu unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ewe Ruqhayya, andika, hakika Allah alitufahamisha Mei mwaka uliopita 2024 na hata kabla ya hapo kuwa yeye atawakomboa Waislamu wa Palestina, na hilo limekwisha kutokea sasa. Hakika yeye ndiye Allah azza wa jalla, Mola wetu mwenyezi na mtukufu, mwenye kutimiza ahadi. Ameshajibu maombi yetu. Je, hamuoni kuwa Allah azza wa jalla ndiye mwenye kutimiza ahadi? Harakisheni kuitikia mwito wa Allah azza wa jalla ili tushirikiane kutoa sadaka kwa Waislamu wa Palestina waweze kupata mahitaji yao ya chakula, maziwa kwa watoto wao na matibabu yao. Sisi ni umma wa Kiislamu duniani, ndugu kwa imani yetu. Hatupuuzi mwito wa Allah Mola mtukufu ambaye utukufu wake umeenea kote ulimwenguni. Ni nani miongoni mwa watu wa elimu anayejua mwisho wa zama na wale waliokombolewa isipokuwa Allah azza wa jalla? Na kwake tu ndiyo marejeo yetu. Je, hamuoni shauku ya kuwa miongoni mwa watu wa mkono wa kulia? Kwa hakika watu wa mkono wa kulia watafurahi, lakini watu wa mkono wa kushoto watapata maangamizi. Hata kwa sadaka ya chumvi tu, ikiwa huwezi zaidi. Usikubali kupata hasara kubwa kwa kupuuza jambo hili. Njia pekee ya usalama kutoka kwa Allah azza wa jalla ni kuwa miongoni mwa watu wa mkono wa kulia. Kwake tu tunajisalimisha, tunamwamini yeye na tunaiamini siku aliyoiahidi kuwa itakuja. Enyi waja wangu, kwa hakika hamtoweza kuipata njia yangu iwapo mtakataa na kupuuza. Fungua Suratu Al-Waqi'a, ewe Ruqhayya, aya ya kwanza hadi ya 12, usome kwa ajili yao kwa pamoja. Ulinzi wangu kwa ajili yenu ni wenye nguvu. Suratu Al-Waqi'a aya ya kwanza inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, itakapofika saa kwenye mabano siku ya Kiyama. Aya ya pili inasema hakuna atakayeweza kuikanusha kufika kwake. Aya ya tatu inasema itakuwa siku ya kuwadhalilisha wengine na kuwainua wengine. Aya ya nne inasema itakapotikisika ardhi kwa mtikisiko mkubwa. Aya ya tano inasema na milima itakapovunjwa vunjwa vipande vipande. Aya ya sita inasema ikawa vumbi linalopeperushwa. Aya ya saba inasema basi nyinyi mtakuwa makundi matatu. Aya ya nane inasema watu wa mkono wa kulia, oh, ni jinsi gani watu walio mkono wa kulia walivyo wenye bahati. Aya ya tisa inasema na watu wa mkono wa kushoto, oh, ni jinsi gani walio mkono wa kushoto walivyo na huzuni. Aya ya 10 inasema na wale waliotangulia katika imani na matendo mema watakuwa wa mwanzo kwenye neema. Aya ya 11 inasema hao ndio walio karibu na Allah. Aya ya 12 inasema katika bustani za neema. Allahu subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema, mimi ndiye Allah azza wa jalla, hakuna Mungu ila mimi, ninayewafanya kuwa imara katika kufikisha ujumbe wangu pasipo kuchoka, kuogopa au kudharauliwa. Watakaotilia maanani na kuonyesha imani watakuwa ni wenye shukrani kwenu. Hao ndio waja wangu waliofaulu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.